الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. وقال عز من قائل: بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana kwa mara nyingine siku ya Ijumaa katika msikiti wetu huu. Na kabla ya kuzungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, ajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, ni nini riziki?
Na riziki imegawanyika vigawanyo vingapi? Haya ndiyo maudhui ambayo kwa dakika hizi 20-25 itakuwa tukizungumza. Katika lugha ya Kiarabu wanasema riziki huwa kullu ma wahabahu Allahu lilinsan. Riziki ni kila zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu. Ibn Mandhur, mmoja katika wanazuoni wa lugha, asema arrizqu huwa kullu ma yuntafa'u bihi madiyan kana au ma'nawiyan. Ibn Mandhur miongoni mwa wanazuoni wakubwa wa lugha ya Kiarabu asema riziki ni chochote kinachomnufaisha mwanadamu, kiwe ni kitu cha kuonekana, kiwe ni kitu ambacho hakionekani, lakini maadamu hichi kitu cha kunufaisha, hiyo ni riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Na riziki, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwanadamu alimgawanyia akiwa matumboni mwa mamake, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud yasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, ametwambia Mtume na Mtume ndiye mkweli mwenye kusadikishwa. Alitwambia nini? Asema Mtume siku moja alitwambia, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi fayakunu nutfatan 40 yawman. Mtume atuambia siku moja, mmoja wenu tone la manii la baba likiingia katika uzao wa mama, Mtume asema lile tone la manii huketi katika uzao ule 40 yauman, huketi siku 40. Mtume asema thumma yakunu nutfatan fi dhalika mithla dhalika, kisha baada ya siku 40 lile tone la manii hubadilika, huwa ni kipande cha damu, alaka, huwa ni kipande cha damu vile vile kwa muda wa siku 40. Mtume asema thumma yakunu kadhalika thumma yakunu mudghatan kadhalika 40 yawman. Mtume asema kisha kile kipande cha damu ambacho mwanzo kilikuwa ni manii, baada ya siku 40 nyingine hugeuka kikawa ni kinofu cha nyama. Mtume asema baada ya siku 40 tena zikipita, Mtume asema Mwenyezi Mungu huamrisha humtuma malaika, fayursilu Allahu almalaka, Mwenyezi Mungu humtuma malaika. Malaika yule akaliendea lile tone la manii ambalo liko katika uzao wa mwanamke, ambalo lilikuwa tone la manii likabadilika likawa pande la damu, kisha likabadilika kikawa kinofu cha nyama, mpaka zikimalizika takriban siku 120. Mwenyezi Mungu humtuma malaika. Malaika yule akifika, Mtume asema fayu'maru bi arba'i kalimatin, yule malaika huamrishwa amwandikie yule anayeumbwa, amwandikie mambo manne. Birizqihi, kwanza amwandikie riziki yake, akija duniani atakula nini, atakunwa nini mpaka mwisho. Pili, wa ajalihi, aandikiwe ataishi miaka mingapi duniani, ni mingi ni kidogo, hiyo ndio siku huandikwa. Kisha wa amalihi, kuandikwe mambo atakayoyafanya, atakuwa ni mtu wa maisha gani, vitendo atakavyovifanya ni vyema ni vibaya, viandikwa siku hiyo. Kisha mwisho wa shaqiyun am sa'idun, kisha malaika andike huyu atakuwa mwema au atakuwa ni muovu. Haya mambo manne mwanadamu huandikiwa kuanzia yuko katika tumbo la mamake baada ya kupita siku 120 kuanzia tone la manii la baba linapoingia katika uzao wa mama. Baada ya siku 120 mwanadamu huandikiwa hivi vitu: huandikiwa riziki, huandikiwa lini atakufa, matendo atakayoyafanya, lakini pia huandikwa je, atakuwa ni mtu mwema au atakuwa ni mtu mwovu. Sote tulioko hapa na wengineo ambao hawako, kila mmoja alipitia katika prosesi hii. Haya ambayo leo mwanadamu yuwayafanya ni matokeo ya kitu ambacho kwamba kimeandikwa baada ya tone la manii kuingia katika uzao wa mama kwa muda wa siku 120. Sasa ndugu zangu, masala ya riziki yashaandikwa kama tulivyoitanguliza hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Lakini riziki hizi ndugu zangu zimegawanyika mara mbili. Ndiyo haswa maudhui ambayo tunataka tuyazungumze leo. Hizi riziki ambazo mwanadamu huandikiwa akiwa katika tumbo la mamake zimegawanyika mara mbili. Kuna riziki ambayo kwamba yaonekana, kila mmoja katika sisi akitoka hapa atakwenda nyumbani, atakwenda atapata chochote. Hii ni riziki inayoonekana. Kile chakula utakachokula, yale maji utakayokunwa, hii ni riziki inayoonekana. Na riziki hii wanazuoni wengine wasema ni riziki ya muda. Riziki ya muda wanamaanisha ni ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu akitaka atakupokonya. Lakini kuna riziki nyingine ya ndani ambayo haionekani. Riziki ya ndani ni kama kumwamini Mwenyezi Mungu, hii ni riziki. Riziki ya ndani ni kama kuja msikitini kuswali, hii ni riziki, lakini haionekani kwa sababu ni mambo batini, ni mambo ambayo kwamba yako ndani ya mwanadamu. Sasa ndugu zangu, ombi la kwanza katika haya tunayoyazungumza, turekebisheni mafuhumi zetu za neno riziki. Turekebisheni kwamba riziki si lazima iwe ni chakula tu, bali kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu akikupa, maadamu mambo yake ya kunufaisha pia nayo ni riziki. Leo ndugu zangu, yeyote atakayemuuliza riziki, fahamu yake ya kwanza itamtuma kwamba riziki ni chakula. Ni kweli riziki ni chakula. Fahamu yake ya kwanza itakayomtuma riziki ni pesa. Ni kweli pesa ni riziki. Fahamu ya kwanza itakayomtuma kuhusu riziki, ukimtajia mwanadamu wa leo, kwanza elewa kwamba riziki ni kuwa na gari mzuri. Ni kweli kuwa na gari mzuri ni riziki, lakini riziki si sampuli moja. Yawezekana hapo ulipo huna pesa ambayo ni riziki, lakini una riziki nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, kwa sababu riziki ni nyingi. Wanasema wanazuoni, chakula ni riziki, kinywaji ni riziki, ilmu ni riziki, kuwa na subra, mvumilivu katika mambo ni riziki, kumwamini Mwenyezi Mungu ni riziki, kuwa na tabia ya kusamehe watu ni riziki, kuwa na tabia ya kutoa sadaka ni riziki. Mpaka mke, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata mke, mke pia ni riziki. Mwenyezi Mungu amekujalia umepata watoto, wale watoto pia nao ni riziki. Sasa na ziko nyingi fil hakika. Sasa usijenge ile nadharia ya kuwa sharti ya Mwenyezi Mungu kuniruzuku mimi ni sharti anipe mali. La, Maadamu Mwenyezi Mungu amekupa afia, afia ni riziki. Mwenyezi Mungu leo amekupa afia. Kuna wenzako Mwenyezi Mungu amewapa pesa, lakini wakiamka asubuhi hawawezi kutoka katika nyumba mpaka kwanza wale matembe. Bila ya kutumia tembe hawezi kufanya lolote siku hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewapa riziki ya pesa, lakini amewanyima riziki ya afia. Wewe mwenzangu, ukiamka asubuhi waweza ukazunguka ukakimbia mbio na uhitaji tembe yoyote, na utafanya shughuli zako mpaka jioni, mwili umechoka, lakini uhitaji tembe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wewe amekunyima riziki ya pesa, lakini amekupa riziki ya afya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila mmoja katika sisi amempa riziki kwa sampuli yake. Itakuwa ni ukosefu wa uadilifu kwa mwanadamu ikiwa atamdhania Mwenyezi Mungu kwamba riziki ni lazima ampe pesa tu, ni lazima ampe chakula tu. Kama hakumpa hicho, basi mwanadamu kama huyu hajaruzukiwa. La, ndugu zangu, sote hapa tuko katika riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutatofautiana katika hizi riziki. Kuna mmoja wetu hapa akitoka yuwajua nyumbani ameacha matumizi, na akifika nyumbani kumekarangwa atakula. Wakati kuna mwingine hapa atatoka hajui yuenda kutafuta nini, atakwenda atapata riziki, lakini na pengine itakuwa ni kidogo, lakini kupata amepata. Wakati kuna mwingine atakula atabakisha, lakini sote tuko katika riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu amshukuru Mwenyezi Mungu katika ile riziki aliyopewa, hata kama kuna riziki nyingine labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa, kwa sababu si katiba ya Mwenyezi Mungu akupe wewe riziki zote. Afia unayo wewe, utajiri unayo wewe, ilmu unayo wewe, subra unayo wewe, kusamehe watu ni wewe. La, Mwenyezi Mungu atakupa baadhi ya riziki, atakunyima nyingine. Na kuna mwingine Mwenyezi Mungu atampa baadhi ya riziki, atamnyima riziki nyingine. Ndugu zangu, ikiwa haya tunayoyazungumza yaeleweka, ya kwamba riziki ni kila kinachomnufaisha mwanadamu, kwamba riziki Mwenyezi Mungu amemkadiria mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mamake baada ya siku 120. Ikiwa tumekubaliana ya kwamba riziki si sampuli moja, riziki ni sampuli mbalimbali, na kwamba kila mmoja katika sisi yuko na riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametugawanya, Mwenyezi Mungu ameidhamini riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemdhaminia kila mmoja katika sisi riziki yake. Hakuna yoyote ambaye labda Mwenyezi Mungu atamsahau asimpe riziki. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hakukupa, haimaanishi kuwa amekusahau, ni kwa sababu ile siku 120 kulipoandikwa riziki yako, kuliandikwa kuwa siku ya leo huna kitu. Si kwamba umesahauliwa, la, kushaandikwa kwamba leo huna kitu. Kwa hivyo kama kumeandikwa leo huna kitu, huwezi ukalazimisha leo uwe na kitu, lakini si kwamba Mwenyezi Mungu amekusahau. Soma hii aya katika soma hii aya Mwenyezi Mungu asema katika suratu Hud, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Mwenyezi Mungu asema wama min dabbatin, min ya tansisul umum katika lugha ya nahwu, wama min dabbatin, hakuna mnyama yoyote, fil ardhi, hapa ardhini, hakuna mnyama yoyote mbinguni, illa ala Allahi rizquha, illa Mwenyezi Mungu ashamkadiria riziki yake huyu atakula nini.
Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, Mwenyezi Mungu kila alichokiumba yuwakijua mahali kitakapoishi, yuwajua mahali atakapojituliza. Kullun fi kitabin mubin, mambo yote Mwenyezi Mungu ameyahifadhi katika Lauhil Mahfudh. Hakuna ila kila kitu kimehifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja mwanadamu, ndugu zangu, anapotoka kwenda kazini kutafuta kibarua au kwenda kufanya kazi apate riziki yake, ile anayokwenda kufanya kule, ile riziki anayoipata kule ishaandikwa. Ile kazi ni sababu. Leo mwanadamu mathalan hata kwenda kuitafuta ile kazi, Mwenyezi Mungu atamtolea sababu ile riziki imfuate. Wanasema wenyewe wanazuoni, riziki na mauti ni kama kivuli cha mwanadamu. Ni lini ulitembea uko barabarani, uko mjini, kivuli chako ukiacha nyumbani? Unapotembea kivuli cha kufuata, ndivyo mauti na ndivyo riziki inavyomfuata mwanadamu. Haina maana ya kuwa mwanadamu asifanye kazi, la, al-akhdhu bil asbab iko, lakini kile unachokwenda kukipata lau hukukifuata, Mwenyezi Mungu atakutolea njia kikufuate, kwa sababu kishaandikwa kwamba hichi wewe ndiye mwenye kukitumia, hakiwezi kwenda kwa mtu mwingine, kama ambavyo cha mwingine hakiwezi kuja kwako, kwa sababu kushaandikwa katika Lauhil Mahfudh kwamba hichi ni cha yule, wewe hata ukakifuata mbio hukipati. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Mtume asema hakuna nafsi yoyote, yani hakuna mtu yoyote ambaye ataondoka duniani kabla hajamaliza kula riziki yake. Lau kumebakia tembe moja ya maharagwe uile ndio uondoke duniani, Mwenyezi Mungu atakuvutia umri mpaka ile tembe moja ya maharagwe au hindi, ukishakuila ile ukiimaliza utakufa, kwa sababu lau waachwa baada ya hapo huna chakula. Katika Lauhul Mahfudh riziki yako imefungwa, utaondoka duniani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja yuko nyumbani, ukaja ugeni, wafdun, watu wametoka sehemu za Yaman, wale al-Ash'ariyun, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Malik al-Ash'ari, Abu Amir al-Ash'ari, kundi kubwa watu wakaja Madina waja kumtembelea Mtume wasilimu. Kwa bahati mbaya na kwa bahati nzuri, Mwenyezi Mungu atakuonyesha mambo yake na kudara yake. Walipofika Madina, chakula kilikuwa kimekwisha. Karibu kuingia Madina, chakula chao kilimalizika kabisa. Wakaingia Madina wasikia njaa, wakaulizia, wakaambiwa Mtume yuko nyumbani, wakati wa kutoka haujafika, na wao wana njaa. Wakamtuma mmoja wao, na hadithi hii ameipokea Al-Hakimu Tirmidhi katika Nawadir al-Usul. Wakamtuma mmoja wao wakamwambia, nenda ukamwambie Mtume, sisi tuko watu idadi kadhaa na tumekuja, lakini tusikia njaa na tumeambiwa wakati wake wa kutoka haujafika. Yule bwana yule mmoja katika Ash'ariyina aliyetumwa akaulizia mpaka akaonyeshwa nyumba ya Mtume. Alipofika kabla hajagonga mlango, akamsikia Mtume kwa ndani yuisoma aya, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, hakuna kilichoumbwa ila Mwenyezi Mungu amekipangia riziki yake. Huyu bwana aliposikia hii aya akasema, ikiwa Mwenyezi Mungu mpaka wanyama wanaotambaa kwenye ardhi kina tungu na kina majongoo na kina nge, ikiwa Mwenyezi Mungu hawa ashawapangia riziki, basi hawezi kutusahau sisi Ash'ariyina ambao tuna njaa. Yule bwana hakumgongea Mtume mlango, kwa sababu ile aya aliyoisikia ikisomwa ilimtosha ya kwamba riziki tutapata. Mwenyezi Mungu tu hajatuletea, lakini iko riziki Mwenyezi Mungu atatuletea. Yule bwana akarudi kwa wenzake. Alipofika wenzake wakamuuliza, hal laqita Rasulullah, umemkuta Mtume? Yule bwana akamwambia, abshiru jamaa, kweni na furaha, furahini, faqad atakumul ghawth, sasa hivi msaada utakuja, sasa hivi chakula kitakuja. Yoambia wenzake maneno haya, faqad atakumul ghawth, na yeye hakumgongea Mtume kumwambia kuwa sisi tuna njaa, lakini awaambia wenzake, jamaa furahini, faqad atakumul ghawth, msaada utakuja sasa hivi, chakula kitakuja hapo. Na ni kweli, baada ya dakika za kuhesabu wakaja watu wawili na vyakula vingi, watie vyakula, wakitia vyakula, watie vyakula. Wale mabwana wakajua hii chakula bila shaka imetoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakajua kuwa huyo mwenzao alikwenda kwa bwana Mtume, na huyu hajawaambia chochote. Lugha yake kubwa aliwaambia abshiru faqad atakumul ghawth. Wale mabwana wakala mpaka kila mmoja akashiba, chakula kikabakia. Wakaanza kuambia, sasa jamaa, chakula kimbakia, sote tumeshiba. Wengine wakapendekeza, wakaambia, wakasema tuambieni hao. Wakatoa wala watu wawili wale wale waliotia chakula wako kando, wamesimama wangoja wamalize. Wakaambiana, tuambieni hawa watu wawili wachukue hichi kilichobakia wampelekee Mtume. Bila shaka kuna watu wengine wana njaa kama sisi, Mtume labda atawapelekea watakula. Wale wakaambia wale watu wawili, chukueni mumpelekee Mtume, mwambie hisi alhamdulillah, kama kuna mwingine ana njaa ampe. Wale watu wawili wakabeba kile kilichobakia wakatoka nacho. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipotoka akawa yuko msikitini. Wale mabwana wakaambiwa sasa Mtume wakati wa kuona wageni umefika. Wale wakaingia msikitini kumwona Mtume. Jambo la kwanza baada ya kumsalimia Mtume, walimwambia Mtume, ya Rasulullah, ma akthara at-ta'ama wa ma atyabahu, kile chakula mbona kilikuwa kingi sana na mbona kilikuwa kitamu sana, twakushukuru, tulikula mpaka tukashiba, tukaambia wale mabwana wawili wakuregeshee. Mtume akamwambia, chakula gani? Wale wakamwambia, la, sisi tulimtuma huyu aje akwambie kuwa tuna njaa. Mtume akamwambia, huyu sijamuona, ndiyo sasa namuona. Akaulizwa yule bwana, mvipi? Yule akasema, nilipofika nyumbani kwa Mtume nilimsikia Mtume asoma aya fulani, nikajiuliza ikiwa Mwenyezi Mungu asema tungu amedhamini riziki yao, je, sisi Ash'ariyina kweli Mungu atatusahau? Nikaenda nikamwambia wenzangu, furahikeni, Mwenyezi Mungu ataleta msaada waja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhalika rizqun saqahu Allahu ilaikum, hiyo ni riziki Mwenyezi Mungu ambaletea hao waliokuja malaika, na hiyo ni riziki Mwenyezi Mungu amewaletea mule. Sasa angalia Mwenyezi Mungu namna anavyomdhaminia mwanadamu riziki. Hakuna namna ya mwanadamu kusahauliwa katika mambo ya riziki, kwa sababu hii ndiyo katiba ya Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu, hizi riziki kila mmoja ana njia yake ya kuipata. Kuna watu yuko ndani ya ofisi, ana kiti cha kugeuka huku na huku, mezani kuna meza kuna simu 5 6, upande huu kuna kompyuta, upande huu kuna kompyuta. Kazi yake kubwa ni kupiga simu na apokee simu na kuingia kwenye haya makompyuta. Mtu huyu saa 4 ataletewa chai, mchana ataletewa lanchi, saa 10 ataletewa chai tena, pengine na vitu vidogo vidogo, na akitoka kuna gari nje ya mgojea. Nyumba anayoishi amedhaminiwa, yualipiwa yeye au familia yake. Mtu akiwa mgonjwa amedhaminiwa matibabu, halipi stima, halipi mambo ya maji, wala hajui chochote. Na pengine kwenye simu yake airtime pia iwewekewa. Na mwisho wa mwezi ukiingia kwenye akaunti yake, mshahara anaolipwa utashika kichwa.
Ni riziki Mwenyezi Mungu amejalia riziki yake yoipata kwa njia hiyo. Riziki yake yeye ni aketi kwenye kiti, ageuke huku na huku, apokee simu, apokee simu, apige simu, aingie kwenye kompyuta, afanye huku, afanye huku, atume email huku, atume email huku, ajelee. Akimaliza, ikifika akitoka, kuna gari ya mgojea, kuna dereva, nyumba iliyolipiwa, na ikifika mwisho wa mwezi yeye ni kwenda kwenye akaunti yake tu achungulie. Akienda akiangalia kumewekwa matumbi ya pesa. Na kuna mwingine riziki yake, kazi anayoifanya utamhurumia. Na wewe ukitaka mfano mzuri, nenda sokoni. Sasa alhamdulillah salihina tuko kwenye mlango wa soko pale. Kwa hivyo ingia sokoni, kisha uje usikie mtu akwambia pisha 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 pisha. Ukimwangalia huyo anayekwambia pisha, ukigeuka ukimwangalia, ana gunia la viazi kama kilo 90 liko kwenye bega lake, amelibeba yuenda nalo barabarani. Akifika akilibwaga yualipwa shilingi 40, shilingi 50. Ndio riziki yake. Hauwezi ukamkosoa Mwenyezi Mungu ukasema ya Rabbi, kwa nini huyu aliyekaa tu kwenye ofisi akapewa matumbi ya pesa na huyu ambaye abeba gunia la kilo 90 ikawa mshahara wake ni shilingi 50 kila gunia, abwage gunia yakimbia mbio, wamuona sasa yuenda mbio kwa sababu yuenda kutafuta 50 nyingine. Nyumbani kule ana mke na kuna watoto wamwangalia, na hao wote watakulipa ma school fees, watu watakakula. Kwa hivyo ili yeye apate hiyo riziki ya kula yeye na kuwalisha watoto nyumbani na kuwalipia ma school fees na kufanya mambo mengine, lazima kwa siku abebe kama gunia 10 hivi, ndio angalau kidogo apate hivyo visenti vya kupeleka nyumbani. Sasa utajiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye alivyopanga, kila mmoja riziki atapata, lakini kila mmoja namna ya kuipata hii riziki Mwenyezi Mungu ajua yeye. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, mazungumzo ya riziki ni mengi, lakini dharura yetu sisi ambao tumependa katika khutba yetu izungumze, itakuwa hatujamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwaona matajiri na magari yao, tukiwaona wenye kuishi majumba ya ghorofa, tukawaona wao Mwenyezi Mungu amewaruzuku zaidi kuliko sisi, itakuwa hatujamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja amemwandikia riziki, lakini kila mmoja hiyo riziki kuna namna ya kuipata. Mwenyezi Mungu kila mmoja amemwandikia riziki, lakini kuna ambao riziki zao ni nyingi. Mwenyezi Mungu amejalia kuna watu riziki zao ni ale amwage, nyingine atoe, na kuna mwingine riziki yake ni kiasi cha kula yeye tu na pengine asishibe. Kuna mwingine riziki yake ni kiasi cha kula yeye na familia yake, lakini Mwenyezi Mungu kila mmoja riziki yake amempa. Lakini angalia kwa upande wa pili, wale unaowaona, na haya maneno ameyazungumza Imamu Sha'rawi katika jumla mawaidha yake, asema waangalie wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa hiyo riziki amewapa riziki ya pesa. Utakuta Mwenyezi Mungu amewanyima riziki nyingine, amekupa wewe ambaye hakukupa pesa. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa majumba ya ghorofa, Mwenyezi Mungu kuna riziki wale amewanyima, wewe unaishi katika kijumba cha kibanda, Mwenyezi Mungu riziki hiyo amekupa wewe. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu, sunna ambayo kila mmoja akiketi akifikiria atamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akasema, auliza Makureshi, amwambia Mtume auliza Makureshi, ahum yaksimuna rahmata rabbik, hawa Makureshi ndio wanaogawanya rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu asema mimi ndiye ambaye nimemgawanyia kila mmoja maisha yake hapa duniani, kila mmoja namna atakavyoishi nimegawanya mimi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumalizie hutuba kwa kusema ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia usiku huwa wainuka ukaswali wakati watu wengine wakoroma ndani ya usingizi, Hiyo ni riziki Mwenyezi Mungu amekupa, si lazima akupe pesa. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia kila Jumatatu na Alhamisi na zile siku tukufu tukufu mwenyewe amekujalia wafunga, hiyo ni riziki. Si lazima Mwenyezi Mungu riziki iwe ni pesa tu, hapana. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba amekupa mke wa kutii, amekupa watoto mashallah wa kusikiliza wa kutii, hiyo ni riziki. Si lazima Mwenyezi Mungu sote atupe riziki sampuli moja. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa moyo wa kutobeba chuki na hasad, ukiuangalia moyo wako wa ukuta ni moyo hauna dhiki. Ukisikia fulani amejenga nyumba ya ghorofa asema ya Rabbi mpe nyingine. Ukisikia fulani amenunua gari asema ya Rabbi mpe nyingine. Na mimi wacha nitembee kwa miguu kwa sababu ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Yaani ukiuangalia moyo wako hauna ihi, hauna mbona fulani, hauna mbona mbona mbona. Ukiuangalia moyo wako huru, hiyo ni riziki Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa sababu kuna mwenzako akisikia fulani amepata, moyo wake wateketea mpaka ienda kupima aonekana na mapresha, ienda kupima aonekana na maradhi tofauti tofauti, kwa sababu ya ile ihi ambayo ameibeba katika moyo. Wewe Mwenyezi Mungu hakukupa, hiyo ni riziki. Riziki za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Kwa ajili hii ndugu zangu, usikumbuke riziki ambayo kwamba ni ya kupita, kama riziki chakula Mwenyezi Mungu atakupa asikupe. Usikumbuke riziki ambayo ni ya chakula mathalan, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakukupa, ukaisahau riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekupa lakini watu hawaioni. Mshukuru Mwenyezi Mungu katika kila alichokupa, kwa sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu ndiyo kuzidishiwa katika zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa waja wake. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.